Tunampongeza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampenda, tunamwamini, tuko pamoja naye. Tunampongeza na tunamshukuru kwa mema mengi anayoyafanyia taifa hili na sisi wananchi wa Newala kwa niaba yao. Kuna kheri nyingi ametutendea. Sisi mwaka huu hatuna changamoto yoyote ya madarasa. Sisi tunavyozungumza sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa umefanyika katika sekta ya afya. Tumejenga vituo vya afya viwili, tumeiboresha. Sisi tumeshafungua zahanati zaidi ya 7 ndani ya kipindi chake tu. Zaidi ya kata 7 zina uwezo wa kutoa huduma ndani ya kata za afya bila ya kwenda sehemu nyingine. Katika kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan tunavyozungumza, tumeweza na tumepata kibali cha kuanzisha shule 2 za sekondari kwa maana ya A level, na tunazianzisha na ni masomo ya sayansi. Kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan tunavyozungumza, halmashauri yetu imepokea vifaa full set ya ICU ambayo itaweza kuhudumia maeneo yetu. Na kutokana na eneo letu limekaa kimkakati, sisi tunahudumia Tandahimba, tunahudumia baadhi ya watu wa Masasi, lakini vile vile hata wanapotokea watu kutoka maeneo ya mbali pia wanahudumiwa. Tunapokuwa na uhakika wa huduma hizi za afya katika maeneo yetu, kwetu sisi hii ni faraja kubwa.
Kwa majina naitwa Nasim Juma Hakika Nakumbya, nasoma form 2C. Kiukweli katika shule yetu ya Mtangalanga Secondary School, kwanza tuipongeze serikali kwa ya awamu ya sita. Tunashukuru kwa swala la madarasa, hamna changamoto yoyote, maana kama madarasa tumejengewa madarasa ya kutosha, tunatumia na mengine yamebaki.
Kwa majina naitwa Zainabu Esi Kamsambo, ni mkazi wa kijiji cha Chitandi. Kwa kweli kuhusu masuala ya zahanati, kwanza peke yake nitoe shukrani kwanza za dhati. Nashukuru sana, tunashukuru sana tena, tunashukuru sana mara sana. Tunamshukuru kwanza rais wetu Mama Samia na uongozi wake kiujumla. Tunawashukuru, hatukutegemea. Tuna miaka mingi sana kijiji cha Chitandi, yani watu walioomba uhuru wengi wameshaenda mbele za haki, wameacha hili tatizo. Leo tunapata zahanati na mpaka leo tunakuja kukabidhiwa mganga. Kwa kweli inakuwa kama ndoto, yani tuna furaha, yani imekuwa tu kwa sababu tu ingekuwa kama sijui vipi, ingekuwa kama ndo mwali, yani leo tunamwalua. Mimi naamini leo kwa wengi ingekuwa wanamwaga mwaga nguo kufurahi, lakini hata hivyo tunafurahi. Akina mama, uongo uongo?
Kweli. Kwa majina mimi naitwa Sofia Manzi, niko halmashauri ya mji Newala, ni katibu mahususi ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji Newala. Katika miaka miwili ambayo Mama Samia ameiongoza, tumeshuhudia mambo mengi mazuri aliyoyafanya, kwamba yeye katika uongozi wake anapenda yani tuchanganyike wote, sio vile kwamba labda chama kimoja, lakini vile tunavyoshuhudia kwamba ameweza kuunganisha hata vile vyama kuwa karibu, lakini kwa kile kimoja tu alichokifanya, mimi naona amefanya kitu kizuri sana. Sasa hivi sisi wananchi kama wananchi inabidi tumuunge mkono pale anapofanya mazuri, tusimwangushe, hasa wale viongozi ambao wako karibu naye au washauri wa karibu, basi wafanye kama vile Mama Samia mwenyewe anavyofanya.